Opondo. Nimeoleka kule Marachi Muvasirota, na mbarikiwe. Nimesikia mume wangu amefika, tafadhali.
Peana mic apumzike kidogo, tutampa nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nashukuru Mungu kwa ajili amekuwa mwema, amekuwa baraka. Tukiongea juu ya baba, baba alikuwa akitupenda sana. Maana kila wakati alikuwa anatuombea. Jinsi dadangu amesema, baba alikuja akawa mgonjwa kule Bunyore, na tukafanya juhudi akaja kupitia kwake na ndugu yetu ambaye ako ng'ambo, akaja hapa nyumbani. Na alipokuja hapa, vile mmeambiwa, ilikuwa anakuwa mzima, anakuwa mgonjwa, anakuwa mzima, anakuwa mgonjwa, tukimhudumia. Lakini ikafika wakati ambapo tukaona hapana, haitawezekana, ikawa tumpeleke pale hospitalini ili akaweze kupokea matibabu. Kwa hivyo baba alikuwa katika matibabu na aliumia sana. Muda wa mwezi mmoja tukiwa pale hospitalini. Nashukuru Mungu maana alinipa nguvu ya kuweza kumhudumia baba pale hospitalini, hata nikiandaa chakula na kumpelekea. Pia nashukuru mume wangu ambaye alisimama pamoja nami katika hali hizo. Nasema ya kwamba Mungu ambariki. Pia nashukuru kwa ajili ya kanisa ambalo ni Deliverance Church Webuye, pamoja na majirani zangu wote ambao mlisikia kwamba baba ya Miriam yuko hospitalini na mkaja kumuona, hata mkaja kumuombea. Kwa hivyo tulishughulika na baba, lakini ikafika hiyo siku ya tarehe 31 ambapo Mungu akasema ya kwamba akaweze kumchukua miguuni pake. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya maisha ambayo tuliishi na baba yetu. Mimi wakati alikuwa hospitalini nikienda, alikuwa akiniita mpendwa wangu, umefika, umeleta uji, umeleta chai. Je, baba, nikienda nyumbani nitakana nikuletee mchana chakula, nikuletee nini? Ananiambia. Na kila ambacho ananiambia nampelekea, anakula na anafurahia. Lakini ilipofika hiyo siku, katika uchungu akasema ya kwamba watoto wangu, mimi naomba tu Mungu anipumzishe ili nanyi mkapumzike. Nikamwambia hapana baba, sisi hatujachoka na wewe, na madaktari wanapokuhudumia sisi pia tunafurahi. Kwa hivyo baba aliteseka katika magonjwa hayo, maana ilisemekana ya kwamba alikuwa na fracture hapa kwenye mguu ambapo hangeweza kutembea. Na alipokuwa katika hayo matibabu hakuweza kuamka wala kukaa katika siku zake za mwisho. Lakini siku ilipofika tulisema tu ya kwamba Mungu asante, baba yetu akaweze kwenda kupumzika, maana alikuwa amehangaika. Kwa hivyo mimi nasema tu ni asante kwa kanisa, asante kwa majirani wetu hapa, asante kwa majirani wetu wote ambao mmekuja ili kutushika kamba kwa ajili ya msiba huu ambao umekuwa ni mzito, lakini kwa ajili ya mapenzi Mungu umekuwa mwepesi. Tunaenda kulaza baba yetu salama vile alivyonena, tunasema tu ni asante. Kwa hivyo mkaweze kubarikiwa kwa kuwa Mungu ametenda. Kwa majina naitwa Miriam Munga, nikiwa msichana mojawapo wa Jethro Amatsuka. Mbarikiwe.
Isemenyanga hatinyu ingo wanje aralira naomba nasubira yambo hakulwanda yambo hakulwanda olwanda lutinyu sirisanga olucheka yambo hakulwanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo wimbo baba alipenda sana kuuimba. Na baba yetu Alikuwa anapenda kuimba na alikuwa anapenda kuimba nyimbo za Kinyore. Kwa hivyo kabla sijaongea mengi, nimesikia hapa watu wametoka Bunyore, wengine wametoka Maragoli, hata mimi niko na watu wametoka mahali fulani. Na baba aliwaombea sana watu wa Meru, Chogoria, kujeni dakika moja tu kwa ajili ya baba, kwa sababu walimpenda na wanamjua na wanamtambua.
Watu kutoka Meru wako wapi?
My colleagues from Meru and from Meru, please come.
Watu wa Meru songa karibu, mko ni mbali sana, na tutaruhusu tu one person aongee kwa niaba ya wengine, itakuwa heshima.
Wacha waseme jina, mmoja aongee. Karibuni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mi naitwa Jane Mwendwa. Namjua baba vizuri. Alikuwa anipeleke Uganda. Baba alikuwa anapenda watoto sana sana sana. Hakujua mtoto wa tumbo na mgongo, vile namjua. So namuheshimu sana. Baba, enda salama. Hata kama hatujaonana unipeleke Uganda, tutaonana huko, tusherekee wimbo kama vile Roda amesema, alikuwa anapenda sana kuimba. Nakumbuka nikikataa kuongea hivyo, tafadhali sitasikia vizuri. Tukiwa na Roda alikuja hapa na tukaenda kumtembelea hata huko Bunyore, na alikuwa anapenda sana kuimba. Ni vile sikuwa najua hiyo kilugha, mimi nilikuwa tu na cheza cheza tu. So baba alikuwa mtu mzuri, mtu mzuri. Wakati nilisikia ameenda, niliambia Roda, Nkai, hata sikuenda kumuona, na vile aliniambia atanipeleka Uganda. Unajua hata hiyo jina kuja nikupeleke Uganda nikuonyeshe njia ya mishoro, yaani si ya kupitia ya kutoa pesa. Hiyo ni kitu ya maana sana na kuonyesha vile anapenda watoto. So tukiwa watoto wake, mimi nikiwa mtoto wake wa Meru, naleta rambirambi zangu na za familia yangu kwa familia yote ya Amatsuka. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Janet Ovi. Namshukuru Mungu kwa wakati huu mwema ambao ametuongoza tumefika hapa kuleta rambirambi zetu kutoka Meru kwa ajili ya mzee Amatsuka. Asanteni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Alex Kisaka, nafanya kazi na Roda, but kwetu ni huko Taita. Poleni sana.
Asante.
Morembe mwensi. Morembe mwensi. Kwa majina mi naitwa Gladys Obae, kwetu ni hapa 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 tu. Mi naishi Meru, lakini kutoka hapa hadi kwetu ni masaa kama 3 hivi. Mi natoka Kisii. Nami nimeleta rambirambi zangu kutoka huko Meru. Tunamfahamu mzee, ni mzee alikuwa anatupenda sisi wote, lakini tunazidi kumwombea. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mlembe bosi, mlembe hande. Praise the Lord. Hata nami nina furaha kufika hapa kwa mzee Amatsuka siku ya leo, ingawa tu ni kwa pole. Nami pia kama wenzangu walivyosema, tumekuwa na nafasi ya kuwa na mazungumzo ya ana kwa ana na mzee. Wakati fulani tulikuwa tunatoka safari tukapitia hapa na mzee. Lililonifurahisha sana kumhusu ni ako na kumbukumbu ya miaka mingi ya maisha mazuri aliyofanya alipokuwa akifanya kazi kwa serikali. Bwana asifiwe. Aliponiona akasikia mimi ni mzaliwa wa Meru ama kijana wa kutoka Meru, alinishika mkono na akanifurahia sana, akaniambia hata huko kwenu Meru, hiyo post office ya hapo Meru, mimi nilifanya kazi hapo. Bwana asifiwe. Tukaanza urafiki na tukawa watu wa jamii moja, na kusikia kugonjeka kwa mzee na hatimaye kuaga, hata kwetu sisi ni pigo.
Kwa niaba ya ofisi ya SOS, tunafanya kazi na shirika linaitwa SOS, ambapo mtoto mmoja wa Amatsuka alitupea yeye aoleke kwetu. Bwana asifiwe. Nasema kuoleka maana kule yeye ni mama, amelea watoto si wa Meru peke yake, si wa Jaluo peke yake, si wa Kisii peke yake, amelea watoto wa mataifa yote. Bwana asifiwe. Kwa miaka karibu 20 huyu msichana alipeana kwetu akiwa kasichana kadogo. Na si mnaona tumewachungia msichana wenu, na tunashukuru kwa niaba ya SOS, maana amelea watoto wengi, wengi hawakuwa na matumaini, maana shirika hilo linasaidia wale watoto wamefiwa na wazazi na kina mama kama yeye wakajitolea kuwa mama wa hao watoto, na amelea wengi wamemaliza college, wengine wamemaliza university, na saizi ako na wawili katika nchi ya Ghana. Bwana asifiwe. Kumaanisha huyu kwetu ametosha kuliko kwenu. Haleluya. Na naelezewa wawili wa hao watoto wanaolea wako hapa. John Kirimi, simama tafadhali, na Precious Makena. Hawa ni wawili kati ya watoto 18. Nimepata. Kati ya watoto 18 wale amelea, hawa ni baadhi ya wale wadogo. Wakubwa vile nishaelezea, wengi wao wamemaliza shule na wanaendelea vizuri maishani. Kwa hivyo kupitia baraka za mzee tunajivunia msichana wenu Roda ambaye ni wa furaha wa baraka kwetu, ndiposa tumechoma mafuta all the way kutoka Meru. Kama mimi nimekuja usiku mzima juu nilikuwa Nairobi, nimefika asubuhi saa 11 hapa Webuye kuja ili tuungane na mmoja wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo twasema ni pole shirika letu kupitia wa director Jennifer Ogutu na baba ya watoto Sylvester Kieti, tumetumwa tulete pole na rambirambi zetu tukiwaombea baba Bwana Mungu awafariji. Mama yetu Naomi twasema ni pole sana, Bwana akupe nguvu, lakini kupitia msichana wako tutahakikisha umepata nguvu. Amen. Na Bwana wafariji, Bwana watende mema, tuko pamoja na mbarikiwe. Asanteni.
Thank you colleagues. Sitarudia mengi ya wenzangu wamesema. Baba ingawa alikuwa ni mzuri, pia alikuwa mkali. My father alikuwa mkali. Ukali wake akikwambia kitu, akikwambia na ukali, we urudi chini. Alafu baadaye atasema boenge mbwena. Alafu sasa mnaanza kuongea. Alikuwa wa mashauri. Na baba alipenda sana kutuombea. Nilikuja hapa mwezi wa 6 mwaka huu, nilikuwa mwezi wa 5 wa 6 nilikuwa hapa kumwona baba kwa sababu alikuwa mgonjwa sana. Nikitaka kuondoka nirudi Meru, hapo kwa kitanda yake akaniita akaniambia, ocha Meru ni mbola ocha yaani uende usalimie watoto wajukuu wangu, na kama hujaenda wacha tuombe. Babangu aliniombea na nikatoka hiyo siku kufika table room nikamwambia mimi nishaombewa, hakuna haja tena ya kufanya nini, kuomba. Nikatoka nikaenda. Wakati nimesikia baba ako hospitali, mimi hupiga simu karibu kila siku. Sometimes naambiwa amelala, namwambia wachana na yeye amelala. Sometimes anasikia sauti yangu, ah, wewe na huyo, wanamwambia. Anasema lete hiyo simu niongee na yeye. Alafu akaniuliza ulifika Meru? Nikamwambia yeye nilifika. Nasi nilikwambia ukifika uniambie. Nikamwambia baba, nilipiga simu nikaambiwa umelala. Kwa hivyo sikutaka kukuamsha. Akasema oh, na wajukuu wangu? Nikamwambia wajukuu wako wako salama. Kwa hivyo alipenda sana hao watoto, hata kama hawakutoka katika his blood, aliwapenda kwa sababu hiyo ndio jamii yangu, vile wenzangu wamesema, that is my family. Kwa hivyo babangu alikubali hiyo family na ndipo imetambuliwa katika hizo vitabu program yake, na hao watoto walimkubali, and that's why December tunakuja tunajaza hii nyumba, tunakaa na baba na baba anafurahia. Kwa hivyo mimi nasema baba aende salama, na ndiposa mmeona pia watoto wamewakilishwa.
kwa sababu wao ni watoto wa mji huu. Kwa hivyo mbarikiwe, na wale wote wametusaidia, majirani kama Oscar anatoa gari yake, tunaenda kumleta baba from Bunyore to Webuye. Mmekuwa wa msaada sana katika hili boma, hata kama mimi siko, mmekuwa wa msaada na kanisa. Asanteni sana pia kwa maombi yenu, na mzidi kutuombea, na ni hayo, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi sitaki nimchoshe na mengi kwa sababu ya muda na jambo ambalo ninataka kuongea juu ya baba, hawa wasichana wote wameongea. Sasa sina mengi ya kusema isipokuwa tu mzee huyu ni baba wetu, alikuwa anafanya kazi kwa Kenya Posta, na alianzia Nairobi akaenda Mombasa, from Mombasa akaenda Nyeri, na wakati alipokuwa anaenda transfer, kama tumefunga, alikuwa anatuchukua na tunaenda mahali alipokuwa anafanya kazi. Hata kule Nyeri niliona Mount Elgon, I'm not Mount Elgon, Mount Kenya. Alafu Kilimanjaro pia, na wakati tulikuwa kwa gari anatuonyesha. Kwa hivyo alikuwa baba mzuri, na hata hii shamba ambayo tuko hapa ni jasho lake. Hata mimi sijui kama nitanunua, lakini Mungu akinisaidia nitanunua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo ya ugonjwa nilisema sitaki nirudie vile hao wasichana vile walisema, ni hivyo tu. Sasa sitaki nimchoze na mengi. Mzee Mungu safari yake ikuwe mzuri. Naomba haya ninasema ya kwamba mzee mahali anaenda aende na sisi tutamfuata. Kwa hayo yote Mungu ambariki. Jina naitwa Seth Atemi na nilibatizwa kwa kanisa ya PAG.
Karibu, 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 karibu.
Abafiliywe.
Mama naye pia akafurahi. Alafu hapo akaongeza wavulana wengine wawili mbele. Alafu akamaliza msichana. Baba alifurahi sana. Kwa hivyo baba yangu alikuwa mzuri. Na baba yangu vile dada Roda alisema alikuwa mkali sana. Na mimi nikaiga hiyo ukali yake pia. Kwa sababu gani? Ukali wake haukuwa mbaya. Akiwa mkali, nataka kujua wewe umesimama wapi. Mimi nilipo kwa hao wengine walikuwa na mimi nilipogundua akiwa mkali hata mimi nakuwa mkali. Akiwa akirudi chini hata mimi narudi chini. Sasa akanikumbuka karibia sasa wewe ni simba kabisa. Kwa sababu mwanaume anataka kuwa mkali. Na hakuwa mkali kwa ubaya. Hapana, alikuwa anakataa ubaya. Kwa hivyo baba alikuwa mzuri. Hata wakati alikuwa hapo kule au wakimhudumia na hapa nyumbani, mimi ndio nilikuwa muoshaji na huyu ndugu yangu. Mnajua hizi vitu zinaitwa pampers. Unajua baba hakuwa anatoka pale pale. Tulikuwa tunamweka hiyo hapa nyumbani na kule hospitali. Alikuwa anasema tu muoshaji wangu amekuja. Hapana, enda ita Robert afanye kazi yake. Nikishamaliza kumufisha na muuliza nitakuvalisha. Alikuwa anaita hiyo pampers ni plaster. Umeniweka plaster? Namwambia ndio nimekuweka plaster. Leo usiniweke plaster. Kwa nini? Nataka kwenda Webuye kwa kutembea kwa watu. Sasa nikitembea kwa watu na plaster, yuko na nikamwambia mzee, hiyo ndio itakusaidia. Wakati hiyo vitu inatoka hakuna mtu atajua. Anasema basi sawa. Kwa hivyo baba yangu alikuwa mzuri. Hakuwa mbaya. Na hii miaka Mungu amempa. Mimi nasema asante sana. Lakini mimi naomba anipatie 270. Mwisho. Haleluya. Anipe 270. Na sasa akinipa anipe 2 3. Baba walimpa 27 years. Kwa hiyo mimi nashukuru mama. Thank you very good. Tumepitia mengi. Na nasema Shikilia hapo. Tumetoka na wewe mbali. Toka Nairobi wakati uliruka mtaro kama Tom Mboya amekufa 1969. Ukakuja mzima, nikasema mama yangu hatakufa. Haleluya. Kwa hiyo mimi nasema ni asante. PAG Church. Tulianzia pale, ilikuwa inaitwa Chebosi. Alafu sasa ni flyover. Ni sawa. Mimi nilikuwa pale. Mimi nasema kutoka leo mimi naingia PAG. Umepata mfuasi. Haleluya. Na muniombee ili niweze kushika hili, kwa sababu tukiweka kwa kikapu moja sitakuwa mzuri. Tukitawanya haitakuwa mzuri. Watoto wangu nao pia nitawaleta mahali wanatoka, naambia hapana. Rudie kwa hiyo kanisa ambayo baba alikuweko na mama. Sawa? Kwa hivyo sasa Mungu akipenda, kesho ni siku gani? Kwa hivyo Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tutakuwa na nyinyi, mtaniombea mahali niliangukia, mtaniinua. Alafu mimi tena niinue wengine. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Naitwa Robert Otinga Masuka.
Amen. Amen.
Asante, asante sana kijana. Asante, asante sana. Ameongea maneno mazuri, ameongea maneno mazuri sana. Mimi sitaongea maneno vile mnasikia. Mimi sitaongea kwa sababu ameenda wapi yule kijana na huyu, wamemaliza maneno yote, wamesema maneno. Wacha niseme Kinyore, sitaki kuingilia kwa sababu mimi nimetembea mumu, nikienda Ujaluoni huko ni Kijaluo, nikienda Kikuyu ni Kikuyu,